Kilo ngapi?
169.
Imekuja wimbi kubwa sana la vijana. Asilimia kubwa ni vijana na wamama. Wanapenda sana magari mazuri. Zigo lote hili ni magari ambayo yako tayari kwa kuuzwa.
Mtazamaji wa Global TV, kama kawaida, mimi nikikutana na Lucas bwana, lazima tuzungumze. Tena tuzungumze kweli kweli. Kabla tujafanya interview, kuna kitu nimeona. Nikawa nasema nataka nisomee amount, labda mimi sijui masifuri mengi yakiwaje inakuwaje. Hii ni shilingi ngapi hii?
Hii ni milioni 58, milioni 58. Shilingi milioni 58. Yaani milioni 10 10 zile zinakuwa 5 alafu naweka na 8 moja.
Mimi kwenye mtandao wa kijamii nikionaga umepost naonaga pale umeandika milioni 16, milioni 18, labda nitawasaidia na wale ambao wanasomaga tu pale wasome hadi chini wakaelewa. Kwa nini tunaonaga kule milioni 16, 18 alafu hapa tunaona 58?
Sasa tofauti sana. Hili ni gari ambalo limelipiwa ushuru. Yaani bei yake ni kila kitu. Wewe ukija unakabidhiwa. Yale unaona yameandikwa milioni 10 na 10 na yale ni bei mpaka Dar es Salaam Port. Kuna ushuru. Sasa hili gari ni mwaka 2010. Bei yake mpaka hapa ilikuwa ni milioni 27. Kulikuwa kuna ushuru na gharama nyingine za port zimeongezeka ndio imefika hiyo. Sasa hiyo bei ni kila kitu unakuwa unakabidhiwa. Ukitaka unaweza ukalipia afu ukalipia mpaka Dar Port, sisi tukakuleta Dar Port kwa milioni 17, 20, 25 inategemeana. Likifika Dar Port tutalitoa mwenyewe, lakini tukilitoa sisi tukaliweka hapa sokoni kwenye showroom, yani bei ni kila kitu. Kwamba ukitoka bwana unasajiliwa tu unapewa namba yako unaondoka.
Kwa hiyo hapa ukilipa milioni 58 ni tayari kila kitu, gari inakuwa ina namba, unaondoka.
Unabeba. Yani
Umemaliza kila kitu. Hadi bima umemlipia.
bima hapana, bima ni jukumu la mmiliki wa gari. Bima ni jukumu lako kwa sababu utachagua unataka comprehensive au third party au fire and safety only, yeah?
Sasa kesho umesema utafanya mnada mkubwa sana wa magari. Na ukiangalia hapa leo kuna ma range mengi, alafu yote inaonekana new model na ni mapya.
Sasa
Haya magari ni yana watu au ndo mnada wako wa kesho ndo atakuwa ni haya magari?
hapana, magari yote, yani zigo lote, eh? Zigo lote hili ni magari ambayo yako tayari kwa kuuzwa. Hakuna gari lenye namba, hakuna gari lenye usajili. Haya yote yako sokoni. Yote haya ni kwa ajili ya mnada wa kesho. Na mengine yataingia, utaona yako nje huko, yataingia mengi sana usiku huu ambao tumeshalipia ushuru. Kwa kesho patajaa hapa. Kesho patajaa, tunashusha container mbili za mzigo mkubwa sana na tutauza vitu vingi sana, vingi sana. Kesho ni all must go, yani kila kitu lazima kiuzwe. Tunategemea kuuza kompyuta nyingi sana, kompyuta zaidi ya 10,000 zile desktop. Tunategemea kuuza laptop zaidi ya 5,000. Tunategemea kuuza ma concrete mixer mengi sana. Tunategemea kuuza mashine za mbao nyingi sana, mazagazaga ya kila aina. Yaani hapa hadi mafiulisi tutauza kesho. Unafahamu mafiulisi? Mapini gesi. Unafahamu mapini gesi?
Hapana.
Ndio hayo hayo, utakwenda utajua tu.
Okay, huku tunaenda Chris. Kwa hiyo haya magari yote kesho ndo atapigwa mnada na bado hayana wateja, ila kesho una uhakika kuyamaliza yote.
Yote haya.
Ya kesho nikija jioni hapa hamna gari.
Yote haya kesho tutauza. Na ni 100% na uhakika kesho yote tutauza kwa sababu hakuna anayeweza kufikia bei yetu sisi. Hakuna anayeweza kuuza gari bei nafuu kama KC. Hakuna anayekupa ubora gari bora kama KC. Sisi gari zetu tukikuuzia, kwanza una uhakika kwamba spare parts, kitu chochote kikitokea, utarudi kwetu utapewa spare parts bure ndani ya miezi mitatu, guarantee. Vile vile ukichukua gari kama likiharibika baadaye, hata baada ya miaka mingapi ikipita, spare parts ni half price. Lakini bei zetu zinajionyesha ni nafuu. Dungu kama hili tunauza milioni 33. Hili hapa Discovery 3 mwaka 2006 HSE. Mashine hii ni 2.7 diesel machine, iko vizuri. Mileage laki na 10,000, tunauza milioni 33. Gari kama hii sio kwamba tunadanganya au maigizo au vipi. Nenda showroom yote Dar es Salaam zinaanzia 50, 60, 70, lakini sisi tunapiga half price, unabeba unaondoka na tutakutengenezea kama likitokea matatizo.
Nini tofauti ya gari hii na ile ya milioni 58? Labda sio tungefungua ndani tukaona tofauti yake.
Hii ni Discovery. Sasa fungua sio vijana kule. Hii ni Discovery 3.
Okay.
Ina maana ni model ya zamani ya Discovery. Yaani toleo la pili la Discovery kwa sababu kuna Discovery 2, 3, 4, 5, ndio hizo. Ya Discovery ziko model 5. Sasa ile kule ni Discovery 4. Yaani model mpya mwaka 2010. Hii ni Discovery 3.
Ya nyuma ya ile ambayo ni mwaka 2006. Sasa kuna tofauti ya comfortability, wanasema kipya kinyemi. Kile ni kipya ndio maana bei mbaya. Hii ya zamani kidogo, lakini bado kali kulinganisha na magari mengine kama vibakuli na nini. Hii ni mashine Simba huyo.
Sawa. Mara nyingi wateja wako ni wanakuwaga ni wa aina gani? Vijana, wazee?
Mchanganyiko. Mchanganyiko, lakini nikwambie tu ukweli. Limekuja wimbi kubwa sana la vijana. Asilimia kubwa ni vijana na wamama. Wanapenda sana magari mazuri. Na wakitoka hapa wanavimba bwana. Kwa sababu ukipita barabarani hata wewe mwembamba kiasi gani, lakini ukiwa na dungu wanajua kuna bonge la mbabe ndani ya hiyo gari. Na hata ukiwa huna sauti, kila mtu anajua una sauti kama ya Lukosi. Kwa sababu ni mashine kubwa. Hii gari kwanza wewe mwenyewe inakufanya ujione uko tofauti, uko dunia ya tofauti kabisa. Yeah.
Sawa, kabla tujaendelea sasa na kilichotuleta hapa, jinadi sasa kuhusiana na kesho itakuwaje?
Ndugu zanguni, kesho ndio kesho. Kesho ndio siku ambayo tutauza kila kitu. Magari haya yote unaona, yani zigo lote lote. Kesho itakuwa ni siku kubwa, siku ambayo kila Mtanzania atajivunia kuifahamu KC Global Links. Kesho tutauza magari kwa bei nafuu sana. Tutakata half price. Tutauza ma concrete mixer kwa bei nafuu sana. Tutauza mazagazaga, virehani, matoys, malon moa, mashine za useremala, mashine za ufundi wa aina zote ambazo unataka kuzijua. Ndugu zanguni, ni hapa tu KC Global Links ambapo unaweza ukaja ukanunua kuanzia bilika mpaka dungu jeshi. Yaani tunazungumzia kitu cha shilingi 5,000 mpaka kitu cha shilingi milioni 50 mpaka milioni 100. Kwani sisi hatujali. Sisi ni mahustlers. Sisi tuseme ni kuku wa kienyeji. Hatuchagui. Tunapiga kote. Kesho kwa wale wanaojua kompyuta, wataalamu wa kompyuta, IT, watu wanaojua technology. Kwani sasa dunia ya sasa ni dunia ya technology. Tutauza kompyuta nyingi sana. Nyingi sana tena sana. Kesho tutakuwa na zile HP Core i7, Tutakuwa na zile HP 8 generation, Zile zenye 500 SSD, zile zenye 8 mpaka 16 GB RAM kwa bei nafuu sana. Wale wote wateja walioagiza Geo laptops kesho ndio zinashuka. Ndugu zanguni, ukikosa kesho basi utakuwa ni wewe wa kujilaumu, kwani baada ya mnada wa kesho tunafunga nami nakwea pipa kurudi ughaibuni kwenda kutafuta mizigo mingine. Asanteni sana. Karibuni sana KC Global Links. Kazi ni kipimo cha utu. KC team, we are proud.
Global TV ni naye hapa waji na wa Chris Lucas, huyu anaitwa MC Big Chris. Yaani ukimchukua kwenye harusi yako, usipocheza ukatoka jasho kama yeye, basi wewe una shida. Haya Chris, uko poa?
Yes. Niko poa my dear.
Happy New Year.
The same to you my dear. Thank you.
Mbona umepungua sana?
Ni kweli diet brother, nimekoma mpaka nimefika hapa, nimefika diet imenibana. Lakini mimi nafanya diet hapa mpaka nishapunguza kilo 28 mpaka hapa 169.
Unafanya diet? Ulikuwa na kilo ngapi? Unakula nini hasa hasa?
Nakula vyakula vya kawaida, protini, situmii wanga, situmii sukari na mafuta ya cholesterol no. Lakini hapa leo niko kama brand ambassador wa KC Global Link Limited. Na leo tulikuwa tunafanya zoezi hili la kugawa wheelchairs tukiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Kwa hiyo na kesho tuna mnada mkubwa sana kama alivyosema Lukosi, nisiongee mengi. Kwa watu wanaweza kesho njooni hapa. Kila kitu kinapatikana. Madungu, mafaa ya ujenzi, masherehani, si vifaa vya seremala, everything. Kwa kesho tunaombeni Watanzania njooni KC hapa Salasala, mtapata chochote mnachokihitaji kipo. That's what I can say.
Okay, kwa bei nafuu kabisa.
Bei nafuu. Na kama naambia ni sale, ni mnada wa mwisho ambao tuna clear. Mwamba atakuwa arudi tena Uingereza agize mzigo mwingine. Kwa hiyo tunauza vitu simple kwa bei price reasonable.
Kwa hiyo kesho mnahakikisha mzigo wote uliokuwepo humu ndani umekwisha.
Tunasafisha, njooni.
Kuna tofauti gani ya mnada ambao mtaufanya kesho na minada mingine ambayo mnafanyaga?
Huwa kesho ni kwamba huu ni mkubwa zaidi kwa sababu tunafanya kama kuclear, kwa sababu kama nilivyowaambia mkurugenzi atakuwa safiri Saudi tena arudi tena Uingereza. Kwa hiyo mzigo nataka tutoe mingi kwa wingi, tusafishe peo peo. Kwa hiyo kama ulivyosikia mwenyewe alivyoongea, vitu ni bei price, tutauza bei ya kutupa. Yaani kumwezesha hata mtu mwenye kipato cha chini tumwezeshe. Mtu anafikiria kuwa na mtaji na hela yake na kaka ajue afanye nini, njoo hapo utapata nini cha kufanya. Yaani kuja hapa tu peke yako na hela yako ya kutosha, unaweza kufungua duka ambalo likajaa na ukapiga na ukashangaa.
Sawa, huyo ni MC Big Chris ambaye ni brand ambassador wa KC Team ambaye kesho atakuwepo na sisi tutakuwepo tukiwaletea mnada kwa kidogo hivi muone unavyokuwaje wa kesho. Maana tushashuhudia minada miwili hivi tukawekea Global TV. Wa kesho si ni wa kuclear? Sasa tunataka kuona wana clear vipi. Watapiga makelele humu ndani, watu watajaa, sisi tutashuhudia na hakikisha unafuatilia Global TV, tutakuwa live tukionyesha mnada wao. Kwa hiyo Kama uko nyumbani, hakikisha kesho unakuja KC Salasala Magwaza Road karibu na Fedha International kwa ajili ya kununua bidhaa zao. Na kama ulivyomsikia mkurugenzi mwenyewe kasema bidhaa zao zinaanzia shilingi 5,000. Kwa hiyo ukiwa na 50,000 tayari una bidhaa 10. Hebu imagine ukiwa na 500,000 una bidhaa ngapi? Basi tusimalize uondo. Kesho ndo kesho tarehe 27, mnada unaanza saa ngapi?
Saa 3 kamili nyinyi njooni hapa.
Saa 3 kamili muwe mmefika. Endeleeni kutazama Global TV. Na wamesema magari watauza kwa bei nafuu zaidi, watauza laptop, watauza kompyuta kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo karibu KC Global Links kwa ajili ya kufanya biashara zako. Mimi naitwa Zalia Mtabuenja, nyuma ya kamera ni naye Zakaria.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.